Hello, inawezekana unajua ama unahisi boksi hili ni kitu gani. Hii ni moja ya bidhaa ya Apple na tutaitizama kwa undani zaidi. Sasa kuna jambo niliweke sawa. Hii bidhaa si MacBook Air na wala si MacBook Pro, bali ni MacBook. Kama kawaida kwa bidhaa za Apple, huja kwenye boksi nyeupe nadhifu ambazo kwamba hazina maandishi mengi kama unavyoona hapa. Na ukitizama vizuri nyuma huwa na specifications za bidhaa husika. Sasa ngoja tufungue boksi hili taratibu. Sasa hii ni MacBook rangi ya space gray ama kijivu, lakini hupatikana pia kwa rangi za gold na silver. Na kama unavyoiona MacBook kote ni aluminum ama aluminium. Ni nzuri, nyembamba na inavutia. Ndani ya box ya MacBook kuna package hii ambayo ni kama user manual. Ikisha kuna nyaya za kuchaji MacBook yenyewe. Sasa tutatizama MacBook kwa undani na kuichambua zaidi. MacBook ina upana wa takriban sentimita 20 na urefu wa takriban sentimita 28. Ama kwa upande wa uzito, MacBook ni takriban 0.9 kilo ama gramu 900. Ni nyepesi na si nzito kubeba. MacBook ni mashine nzuri na utapata raha zaidi ukiitumia na Apple Mouse, maana kwa wengine mousepad ni ndogo sana. Keyboard ya MacBook ni nzuri na ni full size keyboard. Kama kawaida, standard keyboard kwenye mashine nyingi ama takriban mashine zote ni QWERTY keyboard. Keyboard hii ina backlight, kwa hivyo kwenye giza ama usiku utaona herufi na nambari zote. Kuna mambo kama RAM na processor ambayo ni muhimu kwenye mashine. MacBook ina processor ya gigahertz 1.1 mpaka gigahertz 2.4 na huwa ni dual core Intel processor. Processor speed ni uwezo wa kufanya mambo ama functions kwenye kompyuta ama mashine, na processor ikiwa juu zaidi, maana yake ni kwamba kompyuta ina uwezo mkubwa wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ama kwa upande wa RAM, MacBook ina RAM ya GB 8. RAM ama Random Access Memory ni uwezo wa kumbukumbu wa mashine, na katika kuchagua MacBook ama mashine yoyote, RAM ni moja ya mambo muhimu sana ya kutizama. Tukichambua upande wa display, MacBook ina Intel HD Graphics na 12-inch LED backlight display ambayo ina IPS technology. Ama kwa upande wa resolution, ina resolution ya takriban 2300 kwa 1400. MacBook ni nzuri kwa matumizi kama ya shule, yani katika masomo ama chuo, ama kazi ambazo kwamba hazihitaji uwezo mkubwa wa mashine, na mara nyingine hata kazi ambazo zinahitaji kubeba mashine mara kwa mara. Ni muhimu kuwa na MacBook maana ni nyepesi na rahisi kubeba. MacBook huja na storage space ya GB 256 tu, na kama unahitaji storage zaidi basi itakupasa kununua external hard drive. Hard drive itakuwezesha kuwa na storage kubwa zaidi. Kutokana na MacBook kuwa nyembamba sana, kuna ports mbili tu. Ya kwanza ni earphone jack, ikisha USB-C ama USB-C Type C. Kwa hivyo itakulazimu kununua extension adapter ili upate ports nyingi zaidi. Sasa Apple haikupata kutoa toleo la MacBook zaidi ya hili, na hivi sasa Apple wanatoa MacBook Air na MacBook Pro 2. Ama kwa upande wa gharama itakulazimu kulipa takriban dola 1300 mpaka dola 2000 ama zaidi ili upate MacBook, na unaweza kuagiza online ama nchini. Shukran sana kwa kutizama na usisahau kusubscribe na kulike channel hii ili uwezeshe kutengeneza video kama hizi zaidi.